Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mikopo 10% wakopaji waanika ulaji vigogo halmashauri, wadaiwa wana mtandao wa rushwa, asiye na ndugu kupata mtihani.
Okay.
Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4.
Yaani kama hauna ndugu halmashauri pale kupata mkopo mtihani.
Hii ni ripoti ya uchunguzi.
Maanake kuna kamnyororo kametengenezwa.
Akarushwa kapo hapa.
Hivi ni karushwa au ni nini? Si tumebeba.
Ako kamnyororo si ndo ndani yake kuna karushwa.
Tusiseme karushwa, tuseme kamnyororo, tuseme kamnyororo.
Ah,
Kamnyororo.
Rushwa manake nini?
maanake yani mimi nakupa kitu ndio nasaidiwa.
Unajuaje kama wanapewa?
Wadaiwa wana mtandao wa rushwa,
Ah.
asiye na ndugu kupata mtihani pia kuweza kuzipata hizi pesa. Hii ni mikopo ya 10%. Wakopaji waanika ulaji yani kuna vigogo kwenye hizi halmashauri.
Jamani, ndugu zangu, si mmoja penye penye mpaka halmashauri tuone tujue tunafanyaje.
Si bwana wewe.
Halmashauri yote.
Kwa sisi hapa kwenda
Kwenye hii kufuatilia hii mikopo ya 10%.
kupata uelewa hiyo.
Alafu na unaenda pale unasema na mimi nataka nipate mkopo. Ndio unaona kwamba madudu yakoje ambayo yapo pale. Bwana tupo sawa ndugu zangu.
Sawa.
Naam.
Alichonichekesha tena eti kwamba naye anaenda anasema nataka kupata
Hii
Mkopo.
alafu
10% Alafu naangalia yale madudu ambayo yapo.
una kikundi gani wewe? Una kikundi gani?
Nani atakukopesha wewe?
Kipo
Eh?
Kikundi cha Dolphini.
kikundi kipo cha ufyatuaji wa matofali ya udongo. Yani sisi tumeanzisha matofali mazuri yale ya udongo.
Mmefuata sheria kwenye ufyatuaji wa matofali au ya udongo?
Ya udongo.
Au
Kwa sababu
Sheria
hamjui hata utaratibu.
hawafahamu kama ni uharibifu wa mazingira pia.
si tumefuata sheria hadi kiitwe kikundi mama sio yani hadi kiitwe kikundi sio kile cha kiholela holela kama
Mna kibali.
Sawa.
hiki kuna naniliu.
Tuhitimishe.
Sasa bwana waziri, naibu waziri mkuu lakini pia waziri wa nishati Daktari Biteko atua TANESCO na angalizo kali Esau, na ameagiza kwamba yeye anataka nishati wapo Esau. Hivi karibuni alisema ukivaa nanili suti, yani suti bila umeme fundi si heshima.
Suti bila umeme sio heshima.
Anaongea naibu waziri mkuu.
Ndio alisema.
Maji anasema
Na ameibana TANESCO pia. Habari Leo, Biteko aibana TANESCO.
tunasema kuna upungufu wa maji. Kuna upungufu wa maji kutokana na mvua zilizonyesha hazikuwa za kutosha.
Wewe ndio unasema hivyo? Gazeti la Uhuru, maagizo 5 ya Biteko TANESCO ataka changamoto za upatikanaji wa nishati ya uhakika ziondolewe. Akemea makundi, aonya wanaowaza vyeo, asisitiza ufanyaji kazi wa tija. Yaani kuna watu ambao wanawaza vyeo tu.
Yaani wapo wanaowaza vyeo. Wananchi wana umeme hawana umeme sijui.
Wao wanawaza vyeo.
Sisi tunapambana ili mradi mimi niwe juu.
Jamani, haya mama. Sasa mheshimiwa ameagiza hayo maagizo 5.
Sawa.
Sawa, tutazame kurasa za nyuma tuondokeni.
Mbona unataka za nyuma tu ndugu yangu wewe?
Unaruka.
Basi tuondokeni, tumalize.
Mbona kama unaruka?
Tuondoke. Sasa basi za nyuma. Gazeti la Uhuru michezo. Yaani fundi eti ndo amenipangia hili eti. Yaani amesema tuanze na hili. Kwa nini? Kwa sababu najua Chama Fili wapewa kazi maalum Simba.
Twende kazi.
Bado hamjasema, tunataka mpaka mseme yote.
Chama sasa fundi Chama ameihofia Power Dynamos. Anasema wakienda kichwa kichwa wanaweza kaliwa.
Alikwambia.
Ulikutana naye jana?
Ulikutana naye mkaongea.
Jana nilikutana.
Chama si ndo ametua jana, nimepiga naye story afu akaenda Dar es Salaam.
Alikuwa anaongea Kiwemba, alikuwa anaongea Kiingereza.
Kiswahili Chama sasa anapiga Kiswahili vizuri tu na tulielewana. Nikamwambia Chama acha kuweweseka bwana mdogo. Uwezekano wa kupata matokeo nyinyi pale ndola Zambia upo.
Ulitumwa sasa.
Akasema bwana mkubwa, tatizo wale watu wanatujua vizuri.
Kule Kigali.
Nikasema haya sawa. Kigali Rwanda. Bwana sema taarifa ambazo zipo ni kwamba tutamkosa Bakari Nondo. Kapteni tutamkosa huyu bwana. Sema kidogo hapa pana changamoto.
Mmeenda na mabasi mangapi?
Japokuwa mpaka saizi ninavyozungumza 200 yameshaenda.
Mabasi mangapi? Mabasi 200.
Ya kwenda yana watu ndani yake wanaenda kushangilia.
Tuwaone basi uwanjani. Tuwaone uwanjani.
Sasa wanaenda kufanya nini? Wanaenda uwanjani babu. Ila kwa taarifa ambazo ninazo kwamba Simba wana mabasi 10.
Yaani licha ya kufanya ile kampeni yote mabasi 10 ndio yameelekea.
Tumalize bana, tumalize. Nakushukuru sana.
Tumalize umesema? Cha kumalizia Esau, mimi bwana nina doubt kidogo kwenye mechi za Jumamosi, Simba na Yanga.
Tuondoke.
Naona kama Simba na wakati mgumu sana kuliko Yanga.
Tuweke pause hapo, tutakuja tuzungumze siku ya Jumatatu, tutakutana hapa hapa kwenye check.
Ndio majibu yote ambayo Jumatatu.
Haya majibu yote tutapata Jumatatu. Maana najua wewe ni Yanga kindakindaki.
Najua wewe ni Simba kindakindaki bwana Esau.
Sawa, sasa tutakutana hapa Jumatatu, tutajua je, safari ya Zambia ama safari ya Kigali ipi ilikuwa ni safari ngumu?
Ndio tutaelewana. Tutajua hatujui. Imekuwaje? Ah.